Wakati wako mkazi wa Dodoma, mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando kutoka huduma ya Reality of Christ Ministry ya jijini Dar es Salaam anakukaribisha kwa ajili ya semina ya neno la Mungu ambayo itabadilisha maisha yako. Semina hii inayojulikana kama Possess Your Possession itafanyika Dodoma Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 7 2019 katika ukumbi wa Dia Mama Hotel iliyoko njia panda Area C, barabara iendayo Arusha, kuanzia saa 6 mchana. Ni wakati wako kumiliki vile ambavyo Mungu ameahidi juu ya maisha yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0657 173 322 au 0715 074 034. Nyote mnakaribishwa.
Inapofika wasaa na wakati kama huu, ni wakati ambao tunakwenda kujifunza namna gani ambavyo unaweza ukakua kiuchumi. Mafundisho haya ama wakati huu au wasaa huu unaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella. Mimi napenda kumuita mwalimu ambaye kimsingi anakupa elimu ya kibiblia ambayo inarelate na maisha yetu ya kawaida kabisa hapa nyumbani Tanzania. Najua ulipo unatamani sana kusogea sehemu moja, kukua kiuchumi. Hakuna swala ambalo linaleta shida kwenye maisha kama fedha. Biblia inaita shekeli. Ninaye hapa mtumishi wa Mungu. Karibu sana Pastor Sunbella.
Asante sana Jimmy.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi nyingine tena, na umeongea jambo moja zuri sana.
Ndio.
Umesema fedha inaleta sana heshima, na hii ni uhalisia.
Sana. Kabisa.
Unaweza ukawa na upako, lakini as long as fedha hauna, hata huo upako ukashindwa namna ya kuweza kuutumia, kwa sababu utahitaji ukumbi, ukodi ukumbi.
Kabisa. Uko sahihi.
Kwa bado swala la fedha ni jambo la msingi sana, na ndio maana wanakwambia hakuna kitu chenye majina mengi kama hela.
Liko pale pale. Ndio. Kama hela.
Hela lina kila aina ya jina yani.
Lipo.
Yaani nafikiri ndio kitu kila watu kila.
Wauni wana majina yao. Watu wenye fedha wana jinsi ya kuita fedha.
Kuna rafiki yangu mmoja anapendaga sana, anaitaga fedha kama kikata maneno.
Na kweli ukiangalia kinakata maneno.
Kila kata maneno.
Yaani ukiwa na fedha ni jawabu ya kila kitu.
Yani unaweza ukatuliza sehemu ambapo kuna ghasia, lakini ndio maana tunataka kujifunza kwa habari ya uchumi, namna gani mtu ambaye anaweza ni Mkristo akafanikiwa kwenye mambo yake ya kiroho, lakini tu asiishie kwenye kufanikiwa kwenye mambo ya kiroho, lakini pia akafanikiwa kwenye swala la uchumi.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Safi. Ninajua utakuwa na kiu ya kujifunza, lakini kabla ya kwenda mbele, kabla tujaendelea Bella, kuna jambo kubwa linafanyika mkoani Dodoma.
Yes.
Najua wakazi wa Dodoma watakuwa na kiu na shauku ya kutaka kujua ni kitu gani. Katika picha za kwako kwenye Instagram ya kwako, kwenye account ya YouTube ya Rock Ministry, lakini pia Facebook, nimeona kuna jambo linafanyika Dodoma. Labda litakuwa ni lini na litakuwa wapi?
Jimmy, kwa mara ya kwanza tutakuwa Dodoma, na tumesubiri kwa muda mrefu, na Mungu ametupa kamati nzuri sana ambayo inafanya hayo maandalizi Dodoma.
Ndio. Sawa. Na Dodoma.
Kwa sio Dar es Salaam wanaofanya hayo maandalizi.
Sawa.
Kuna kamati ya Rock iliyoko Dodoma ndio inaandaa kila kitu.
So inaotoka huku da.
Sio kwamba inatoka huko Dar.
Du.
Tayari kule vikao vinaendelea, ndio maana mpaka sasa hivi kila kitu kiko tayari.
Sawa.
Kwa tarehe 27 mwezi wa 7 tutakuwepo Dodoma.
Sawa. Sawa.
Ukumbi unaitwa Dia Mama.
Eh bwana wewe.
Huko eneo linaitwa Area C.
Njia ya kwenda Arusha hiyo hapo.
Ile njia kwenda Arusha. Kwa ni siku moja tu tutakuwa nayo, na title ya somo ambayo nimeliweka Possess Your Possession.
Sawa.
Miliki unachotakiwa kukimiliki.
Miliki unavyotakiwa kumiliki.
Unachotakiwa kukimiliki.
Sasa bila kama siliko kama ili tunalifunza la kiuchumi tu hapa.
Lakini sasa kule Mungu atatupa ufunuo mwingine, lakini pia tutadili na vitu vyote vinavyofanya tushindwe kumiliki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wakazi wa Dodoma na walioko karibu na Dodoma wajiandae.
Oh. Ndio. Ndio. Ndio.
Kutakuwa kuna kitu kizuri, tutajifunza neno, lakini hata baada ya kujifunza neno tutaruhusu mkono wa Mungu utembee.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa wakazi wa Dodoma na wengine wa jirani, na kama pia una ndugu yako yuko Dodoma, hakikisha unampa hizi taarifa ili aweze kuhudhuria, aweze kuwepo, maana Mungu ataenda kujifunua kwa namna isiyo kwa kawaida.
Sawa sawa. Amen. Amen.
Yeah.
Wakazi wa Dodoma, hii ni kwa ajili yenu. Imekuja package imekaa vizuri. Mtumishi wa Mungu anasema tarehe 27 ya mwezi wa 7 Dia Mama Hotel ambayo iko area C, yes, njia ile ya barabara kwenda Arusha.
Area C, area C.
Ni nafasi yako kwa wewe mkazi wa Dodoma kufika mahali pale ili Mungu akuhudumie. Bella ndio.
Lakini pia Jimmy, kama watu wana maswali, kuhusiana na hili la Dodoma, watacheki na hii namba ni ya mwenyekiti wa kamati ya Dodoma ambayo inapita hapo kwenye screen.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa.
Ehe, utampigia huyo, utamuuliza maswali ambayo unataka kumuuliza, kwa hiyo atakujibu, au direction unataka kueleza, utampigia huyo atakujibu. Kuna wengine wanataka kuwa part ya kamati, utampigia huyo ataeleza vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya.
Safi sana.
Yes.
Tuko kwenye sehemu ya 4 ya kuwa kiuchumi.
Yes.
Huwa ninapita kwenye comment za YouTube ya Rock Ministry naangalia comments. Maswali yako mengi pale wanauliza. Nadhani Bella, sijui kama utapata nafasi au wasaa, utapokuwa unafikia siku unasema hili ndio mwisho wa somo, angalau tuombe our cameraman na editors watusaidie kupick maswali.
Okay, alafu tuje tuyajibu.
Kwa sababu watu wanauliza maswali Bella pale chini.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu kuwajibu hawa watu.
Sawa.
Leo ni sehemu ya 4.
Leo ni sehemu ya 4. Na mpenzi mtazamaji ambaye unatazama toka sehemu ya kwanza, tumekuwa tukijifunza somo zuri sana ile la kukua kiuchumi, lakini kitu kimoja ambacho tumeingia nacho sana, tulikuwa tunamwangalia Mungu namna alivyofanya project yake ikamilike. Na tumejifunza sana Mungu alivyoamua kutengeneza bustani ya Eden.
Sawa.
Na kuna vitu vingi sana tulivyoviangalia. Kama hujaangalia mpenzi mtazamaji, nenda kaangalia kuanzia sehemu ya kwanza.
Ndio.
Na tukajifunza namna kabla hajatengeneza Eden alitengeneza dunia. Na kuna kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu alijua vitu vinavyohitajika kwenye Eden lazima vitoke kwenye dunia. Kwa hiyo tukajifunza kwamba project yetu kwa yoyote unayoifanya, kabla hujaifanya project, angalia mazingira ile project kuwepo. Lakini pia tukajifunza vitu vingi, tukasema angalia namba ya watu unaowaajiri kwenye hiyo project.
Kuna hiyo project.
Tukasema Mungu alianza na Adam, na Adam alipozidiwa na kazi, maanake project ilivyokuwa kuwa kubwa, akasema Mungu akaona vema apate msaidizi.
Ndio. Akaona msaidizi.
Kwa hiyo akaongeza mtu mwingine. Tukajifunza kwamba project yote inapoanza usianze na watu wengi sana. Hakikisha wewe watu wachache wanafungua mlango wa watu wengi kuweza kuja.
Wa watu wengi kuanza.
Na tukajifunza kwamba lazima kuwepo na do and don't.
Ndio.
Lazima ukae na watu wako waelezee vitu gani wanatakiwa kufanya na vitu gani hawatakiwi kufanya.
Na vitu gani hawataki kufanya.
Lakini pia tukazungumza tukasema kitu kingine ambacho unatakiwa lazima uweze kutransfer image yako.
Sawa.
Yaani kama Sunbella una huduma, lazima uhakikishe na wale unaohudumu nao wanaelewa na wako kama wewe kwenye kuhudumu.
Kwenye kuhudumu.
Na tukatoa mifano mizuri sana, tukasema unaweza kukuta mtu anafungua hoteli, yeye anawapenda sana wateja, lakini kwa sababu kuna mtu aliyemweka pale hajali, anawajibu watu vibaya, na wale wakijibiwa na wale mtu vibaya hawatajua kwamba wewe ambaye mwenye hoteli unajibu vizuri, watajua ile hoteli wanajibu vibaya.
Ndio. Ndio. Vibaya.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutransfer image. Na nikasema na Mungu pia kati anatuumba sisi akatuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Sababu gani? Kwa sababu kila tunachokifunction kiweze kuwepo. Leo tunataka tuendelee ndani kidogo.
Sawa.
Na kitu ambacho nataka tukiongelee leo, bado tunaizungumzia ndani ya bustani ya Eden. Kitu ambacho tunakiona ndani ya bustani ya Eden kulikuwepo kuna nyoka.
Ndio. Sawa.
Maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, yule nyoka hakutoka kwingine.
Okay.
Ndio maana Eva alipomwona yule nyoka hakukimbia. Nyoka alitoka ndani ya bustani ya Eden.
Sawa.
Na alipokuja nyoka hakuja kuongea na Adamu. Nyoka alisubiri Adamu hayupo ili apate muda wa kuongea na Eva. Kwa nini nyoka hakuongea direct na Adamu na nyoka aliamua kuongea direct na Eva?
Sawa.
Sababu ni moja, ni kwa sababu Adam alikuwa amepata maelekezo moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Kwa Adam alikuwa anaelewa ukubwa wa yale maonyo ambayo alipewa. Kwa Eva alisikia yale maonyo kutoka kwa Adamu. Na siku zote Jimmy, information inavyozidi kwenda huwa inazidi kupungua.
Sawa.
Kwa mfano Jimmy, mimi naweza nikasema labda bwana, sasa jana kaenda Morogoro, na akiwa anaenda Morogoro kashikia Ubungo, hajafika Morogoro.
Hajafika Morogoro.
Alafu Jimmy ukasema ngoja na mimi nitamwambia mtu mwingine, ngoja nimwambie G. Kwa bwana G, sasa alikuwa anaenda Morogoro, lakini ghafla Ubungo imefika kashuka, hatujui kafika nini, labda alipata tatizo. Kwa G limeshafika neno tatizo. Je, akimwambia mwingine hata alishuka Ubungo bwana, alikuwa anaenda Morogoro, lakini kishuka tatizo labda mtoto wake alikuwa anaumwa. Umeona? Yaani kila information inavyozidi kwenda inazidi kupoteza uhalisia wake na inazidi kupoteza ubora wake.
Kila mtu hivyo.
Ndio maana utakuja kugundua mtu anayesingiziwa maneno, yani Ukianzia mtu wa kwanza anayetoa hilo neno na neno linavyozidi kwenda, yule mtu wa kwanza akija kusikia yale maneno anayoongelewa kutokana na kile kitu alichokitoa anaweza kazimia.
Anaweza akazimia kabisa
Kwa sababu kwa nini? Kila mtu anaongeza cha kwake, kila mtu anaongeza cha kwake.
cha kwake.
Sasa Mungu alizungumza na Adamu akamwambia, kwenye hii bustani sawa, utatakiwa kula matunda yote, lakini sio mti wa wapi?
Ndio.
Wa katikati.
Wa katikati.
Mti wa katikati hautakiwi kula matunda yake, kila matunda mengine unaruhusiwa kula.
Ndio. Kula.
Kwa hiyo mwezi Adam alizungumza na Eva, lakini je, Adam alizungumza kwa ukubwa huo huo na kwa umuhimu huo huo ambao Mungu aliutumia kuzungumza na Eva?
Ndio.
Maanake lazima kuna namna, hilo swala la kujiuliza.
Hilo ni swali la kujiuliza.
Maanake lazima kuna namna ambavyo Adam alipresent ile issue kwa Eva, lakini hakuipresent kwa ukubwa huo.
Kwa uzito au kwa ukubwa huo.
Kwa hiyo shetani alipokuwa anakuja kuvuruga ile project ndani ya Eden, alikuja kuangalia mtu ambaye ni weak kwenye information, mtu ambaye akiongea naye ni rahisi akaweza kumwelewa na akafanikiwa kutimiza analolifanya.
Kumwelewa.
Ndio maana nyoka anapokuja kwenye bustani ya Eden, nyoka haangaiki na Adamu, anamwacha Adamu, kwa sababu nyoka angezungumza na Adam tu, Adam asingempata loophole ya kuongea.
Anamwacha kabisa.
Lakini nyoka anakuja anazungumza na Eva. Kwa hiyo kwenye project ulionao, lazima wanafanya kazi unaofanya nao kazi wawe na uwezo mmoja wa do and don't, vitu gani wanatakiwa kufanya na vitu gani wanatakiwa kufanya. Wakati mwingine kutrust mtu kwamba mimi huyu hapa atamwambia huyu hapa, huyu atamwambia hapa, sio sawa. Wakati mwingine bora wewe mwenyewe ukazungumza nao kwamba jamani, sikizeni nyote mnafanya kazi hapa, hichi na hichi na hichi, hivi vitu hamtakiwi kabisa kuvifanya. Kwa hiyo kutokana na hiyo weakness, shetani alivyokuja akazungumza na Eva, na Eva akarubuniwa. Alivyorubuniwa akachukua tunda akala. Na the good thing about Eva, nachokipenda, Eva hakuwa mchoyo.
Akaona bwana, hii jambo siwezi kula peke yangu.
Ala, na Jimmy tena katoka kwenye mishughuliko, wache nimuhifadhie, naye akaja akampa, akala.
Aya. We. Akala.
Lakini kitu kingine ambacho Jimmy tunatakiwa kukiangalia, huyu nyoka alitokea wapi? Nyoka alikuwa ndani ya ile bustani, umeelewa eh?
Ehe.
Nyoka alikuwepo ndani ya ile bustani. Maana yake ni nini? Maana yake kwenye project ambayo unaifanya, watu watakao kuangusha au watu watakaofanya kitu chako kisiendelee hawatoki mbali, huwa wanatoka within. Nyoka angekuwa hatoki ndani ya Eden, Eva angemuona angeogopa. Lakini pia nyoka angekuwa haongeagi na Eva, Eva angeshtuka, imekuwaje leo nyoka anaongea?
Ingekuwa na nini?
Lakini ukisoma kwenye maandiko pale, Eva hashtuki. Kwa hiyo ni kitu ambacho amezoea kuongea nacho, amezoea kumsikia.
Ndio, kipo. Kipo.
Kwa hiyo siku hiyo alikuja tu na maneno mengine. Maana yake ni nini? Kuna watu ambao uko nao within, they are within your cycle, they are within your project, ambao kila siku umezoea kucommunicate nao, kila siku unazungumza nao.
Sawa. Sawa.
Na yamkini kuna siku zingine nyoka alikuwa anakuja kumpa ushauri mzuri Eva kwamba palilia matikiti, palilia hizo apple.
Mwe?
Ndio maana hata alipokuja mara nyingine hakuogopa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakawa within your project, wamekuzunguka, na kabla ya kukuangusha wanafanya vitu vizuri sana, wanatengeneza wewe kuwaamini wao.
Hakushtuka. Wamekuzunguka. Oh my God.
Na siku zote kabla ya mtu kukufanyia kitu kibaya, mara nyingi atatafuta uaminifu wako. Nisikilize Jimmy, mtu yoyote ambaye kwanza humpendi na pili humwamini, ni rahisi, ni ngumu sana huyo mtu kukuumiza. Umeona eh? Kwa sababu moyo wako unakuwa hujafunguka kwake.
Of course, yeah.
Lakini pia ni vigumu sana huyo mtu kumsikiliza.
Ndio, ndio.
Kwa shetani anapokuwa anataka kufanya anguko lolote, huwa anatafuta wale watu wanaosikilizwa, wale watu ambao wameshajenga uaminifu. Kwa unaweza ukashangaa una wafanyakazi sita, mfanyakazi ambaye unamwamini sana kwamba huyu ni bora kuliko wengine, ndio huyo anakuwa wa kwanza kukuangusha.
Sana. Ndio anakuja kwako.
Ehe, yani huyo huyo ndo ambaye anakuja kwako.
Na mara nyingi unaweza kukuta ni rafiki yako vizuri
Of course, ndio maana nasema ni mtu ambaye huwaga anasema msemo mmoja, anasema wa karibu yako ndo anayekupiga, na anakupiga mtama.
anayekupiga.
Yaani mtu akiwa mbali, yaani mtu atakupiga mtama, si mguu utakuwa mfupi.
Hawezi kutoka mtu huko.
Kwa hiyo ili mtu akupige mtama lazima awe karibu yako.
Lazima awe wa karibu yako.
Kwa hiyo kitu ambacho shetani alikifanya, alijua kwamba hapa lazima nimtumie nyoka, kwa sababu nyoka yuko within the garden. Na lazima ufahamu Jimmy, nyoka hakuwa shetani, ila ni spirit ya shetani ilikuwa ndani ya nyoka.
Ni ya nyoka.
Umeelewa eh?
Sawa.
Lakini pia baada ya spirit kuingia kule ndani, iliamua kufanya uharibifu kupitia mtu wa karibu na Adamu, ni Eva.
Ambaye ni Eva.
Ehe. Sasa wewe angalia kwenye biashara ambayo unafanya, au mfano mzuri wa kuangalia, angalia migomo. Ukiona sehemu sijui kuna walimu wamegoma, walimu wote wa primary labda wamegoma au wa sekondari wamegoma, usifikiri tatizo ni walimu wote.
Kuna chanzo ambaye alianzisha hicho chanzo.
Kuna mtu, yes, na kuna hiyo sumu ilisambaa. Ndio maana unakuta hata wakati mwingine wanapoamua kutuliza hiyo migogoro, waga hawahangaiki na wote. Unashangaa wanadili na mtu mmoja.
Na mtu mmoja ambaye ameanzisha hicho kitu,
Na akidili na huyo mtu mmoja, huyo mtu mmoja akitulizwa tu, basi wote.
hao wengine wote. Mtazamaji, najua una kiu na shauku kubwa sana kuendelea kujifunza. Bado tuko hapa na Bella, ndio.
Kwa hiyo Jimmy, hiyo ni mifano hai. Popote utakapokuta kuna migomo, popote utakapokuta kuna vitu vinavyoshindikanika, kuna watu ambao wamesababisha.
Lazima.
Lazima kuna watu wamesababisha. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta kwenye kampuni unaingia, unakuta tu kuna mbona watu wamebadilika ghafla? Walikuwa wana bidii wakiingia asubuhi wanaanza kufanya kazi na nini, lakini unashangaa mbona kuna kamgomo baridi. Usichukulie general, usiwaone wote wana shida.
Oho, oho.
Tulia, anza kujiuliza nyoka ni nani na Eva ni nani.
Nani? Ni nani? Hata kama una kijibiashara kidogo kina watu 7 8, umeona kuna kitu kinaanza kutokea, mbona umebadilika wa watu?
Hata kidogo kina watu saba. Wewe kuna kitu unaanza, kuna sumu imepenyezeshwa, kuna sumu imepenyezeshwa pale.
Na Kibiblia mtu kama huyo unatakiwa kumremove hata kama unampenda.
Sasa ndio tunaposogea hapo, maana tunajifunza Mungu alifanya nini.
Ndio.
Umeona, tunajifunza Mungu alifanya nini. Sisi tunataka kujifunza namna ya kufanya biashara au kufanya investment kwa mfano wa Mungu. Ndio maana tumechukua Eden as a project.
Sawa. Sawa.
Sasa baada ya Mungu kuja na kugundua kwamba hawa jamaa niliwaambia wasile matunda na wakala, Mungu alifanya nini? Mnaelewa eh? Kitu cha kwanza Mungu alichokifanya, kwanza aliwakasirikia, aliwapa adhabu.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo nilizungumza kipindi kilichopita nikamwambia adhabu ni kitu muhimu sana. Lakini hata baada ya adhabu, uwajibishaji ni kitu cha msingi sana.
Aliwatoa. Uliendelea.
Ndio maana wakati mwingine unashangaa kiongozi wa serikali anafanya kosa, rais anamuondoa, anampa nafasi mtu mwingine. It's
It's biblical.
biblical. Kitu Mungu ambacho alikifanya, aliamua kuwaondoa ndani ya bustani. Kitu cha msingi ambacho mpenzi mtazamaji unatakiwa kufanya, hata kama wamefanya nini kwenye eneo la biashara, hakikisha haufungi biashara.
Hata kama wakiondoka
Yaani wewe unachotakiwa kufanya, hakikisha unawaondoa wao.
wote.
Umeelewa? Lakini biashara inabakia biashara. Mungu hakufunga Eden wala hakuua Eden.
Hakufunga, ilibakia.
Umeona? Kitu alichokifanya Mungu, alimuondoa Adam na Eva ndani ya ile Eden.
Mkwanja? Du.
Kuna watu ambao wanatakiwa kuondoka kwenye Eden yako. Ni hatari sana ukawa na huruma. Ni hatari sana ukaendelea kuwashikilia.
Oho. Oho. Watakuharibia.
Watakuharibia. Watakuharibia sana sana sana.
Kwa ni vema.
As long as ulishawapa vitu gani wanatakiwa kufanya na vitu gani hawatakiwi kufanya. Ukishawaambia hivyo na ukaona wamefanya kisichotakiwa kufanya, ni bora wakaondoka ndani ya Eden.
Niongee na wewe mfanyabiashara ambaye uko Dodoma. Umesikia neno hili la kukua kiuchumi. Umemsikiza vizuri sana mtumishi wa Mungu. Lakini sio tu Dodoma, labda mikoa kadhaa mnatutazama hapa kwenye Chomoza Clouds TV. Bella anasema kuna mtu katikati ya biashara yako anatakiwa kuondolewa. Niko sahihi Bella?
Yes, yes.
Yamkini ndio anaanzisha chuki. Tunazungumza na mama ambaye umefungua soko maeneo fulani na una wafanyakazi ambao wana supply vitu kwenye soko lako, lakini kuna mmoja anakwenda na kupeleka maneno mabaya kuhusu bidhaa yako, lakini kwa sababu unampenda Bella unasema hapana, sitapata kama huyu.
Kabisa.
Mungu ana watu wengi. Mimi naamini katika hilo Bella.
Yes, Jimmy, na nikupe tu mfano mmoja mpenzi mtazamaji. Kama wiki mbili zilizopita kuna mama mmoja ni mfanyabiashara wa duka Kariakoo. Ni muumini wetu sana sana wa Chomoza. Na naomba tu nimtaje, anaitwa Mama Mary. Nilimwambia nitatoa mfano wake na najua atakuwa anatazama.
Sawa.
Huyu mama alikuwa na duka kubwa sana ambalo alikuwa anauza sana sana sana. Mpaka ikafika kipindi ikabidi akafanikiwa kununua ile frame. Unajua kununua Kariakoo frame sio jambo dogo. Kwa akanunua ile frame, akanunua ile frame, alafu aliponunua frame akanunua na frame ya pembeni yake.
Kainunua tu frame. Sio jengo, frame Bella. Oho.
Kwa akalitanua duka lake likawa kubwa.
Kubwa.
Sasa kwa sababu duka likawa kubwa ikabidi aongeze wafanyakazi. Kwa akaongeza vijana wawili ambao walitoka kijijini kwao. Lakini anashangaa mwezi mmoja baada ya kuongeza wale watu na kutanua duka na akaongeza bidhaa, akiwa anategemea atauza zaidi, akaanza kudrop.
Zaidi.
Wanajitahidi kila namna, lakini kila siku zinavyozidi kwenda akawa na drop.
Wapi? Wapi?
Kwa siku moja akaja, katafuta appointment, kaniona ofisini, akanielezea the issue. Na nikajaribu kumuuliza maisha ya kawaida kama kuna vitu ambavyo haviko sawa, tukagundua kila kitu anakifanya ni sawa, na sio tu anafanya sawa, anafanya bora kuliko alivyokuwa anafanya mwanzo, lakini mauzo yanashuka.
Yana drop.
Nikamwambia unaweza ukaamua siku moja nikadili na wafanyakazi wako, ukaniletea ofisini wafanyakazi wako kwa vijana wanne, kwa walete hapa tuwafanyie spiritual check up. Maana nilimcheki mama, nimcheki
Mimi naitaga ni scanner. Kama ile ya Muhimbili hivi inavyoscan, ehe.
tukamwambia mama, maana nimeomba na mama, mama yuko vizuri, hana chochote, yani hana nguvu za giza zote. Kwa okay, akaleta wale vijana wake wanne, wakaja ofisini, tunaomba, mmoja chali. Mmoja chali. Sasa nini wanazungumza? Wanasema bwana, huyu jamaa kokote anakoenda hakutaki kufanikiwa. Kwa huyo dogo kokote anakokanyaga, yani kama ukimpa gari aendeshe utashangaa gearbox imeharibika. Chochote ambacho unampa akifanye lazima hicho kitu kiharibike. Kwa hiyo akamwambia hata hapo alipokuja dukani tumekuja sisi kwa ajili ya kuzuia, lakini sisi ndio tumekaa kwenye ile milango. Sasa unajua hivi vitu vya rohoni ukiviongelea hivi mtu anaweza asiamini. Lakini mama alikuwa anaelewa kwa sababu toka huyo kijana ameingia, ule mwezi mmoja tu kijana kuingia, mauzo yamedrop.
Hasi, kabisa. Yame drop.
Sasa nikamwambia mama, akasema ni mtumishi, naomba muombe akifunguliwa anaondoka anarudi kwao. Nikamwambia
Hapana, sio hivyo.
hapana, nikamwambia hapana, kwa sababu kilichokuwa kinasababisha sio yeye, ni hizo spirit.
Sio yeye.
As long as Mungu akimfungua hivyo vitu havitaendelea tena.
Vitu vyote havitaendelea.
Nazungumza ni nini? Maana yake nazungumza ni nyoka ndani ya bustani.
Umeona?
Kwa hiyo huyu mama kama asingegundua na kuangalia kwa jicho la kiroho ili tatizo, huyu mama angeendelea kushuka, angeendelea kushuka, angeendelea kushuka. Alafu baadaye angeanza kumchukia na Mungu kwamba yamkini Mungu hanioni, yamkini Mungu hajibu maombi yangu. Lakini kumbe issue sio Mungu, kulikuwa kuna nyoka ndani ya bustani. Sasa mpenzi mtazamaji unayenitazama, inawezekana unafanya biashara na una kampuni yako. Unaweza ukafikiri ni wewe, we kila siku unaenda kanisani, umeombewa vya kutosha, lakini hamna kilichotokea.
Wapi? Umekuwa mikono mpaka mpata kipara.
Mpaka umeota na kipara, lakini hakuna kinachotokea. Sasa hebu jaribu kuangalia ndani ya Edeni yako. Sawa, je, kuna nyoka humu ndani?
Nyoka yupo humu?
Maana ukiwa na watu ambao wanasababisha, nimekwambia ndio njia ambayo shetani anatumia, na mara nyingi usiyemdhania ndiye. Usiyemdhania ndiye.
Ndio anakuwa ndiye.
Kwa hiyo unaweza kusema labda unaweza kuwa unafanya, unajua kwa mfano kama yule mama akaniambia, unajua nahisi kama kuna kaka mmoja anamhujumu mmoja wa wafanyakazi wake. Akasema kwa sababu anakuwa karibu sana na rafiki, kuna duka liko karibu nao. Kwa siku tena ananihujumu, wateja wakija hapa anawapeleka kule.
Anawapeleka hapa.
Umeona? Kuna mtu yeye alikuwa anamfikiria kwamba usikute kutokuuza kwetu ni sababu ya huyu.
Aya. Huyu
Na kumbe mwenye tatizo yuko tu pale katulia. Hata afikiriwi wala afikiriwi.
kimya.
Kwa nini? Kwa sababu hawezi kujua ya mambo, kwa sababu ni mambo ya kiroho.
Maskini ya Mungu, inawezekana huyo kijana ni bonge mmoja muongeaji, yani anapoongea anacheka na watu, basi unahisi pale pale.
Unaona, unamconnectia doto sasa, huyu inawezekana huyu ananihujumu huyu.
Kuna.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tumechojifunza leo, within your Eden, within your project, within your business, within the ministry, recognize nyoka yuko sehemu gani.
Na huyu nyoka tunakwenda kumtibua Dodoma tarehe 27 ya mwezi wa 7 Mtumishi wa Mungu ameandaa pale, tuite ni siku maalum, mimi naita, yani siku maalum kabisa ya Dodoma, ambako atakuja na timu yake kwa ajili ya kuja kukuhudumia mkazi wa Dodoma.
Yes. Siku maalum kwa ajili ya Dodoma.
Itaanza saa ngapi Bella?
Itaanza saa, itakuwa ni Jumamosi.
Itakuwa Jumamosi eh? Kwa nini tupate shida?
Kwa hili tangazo linapita.
Tangazo linapita, sawa, naliona hapo. Nione itakuwa ni saa ngapi. Mambo haya ya Bella ananiambia tu kwa nini tupate tarehe 27.
Kuanzia itakuwa Jumamosi, itakuwa ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 6 kamili.
Itakuwa Jumamosi bwana Bella. Jumamosi. Saa 6 kamili mchana.
6 kamili mchana.
Saa 6 kamili mchana wahi siti yako. My friend, mimi najua kabisa watu ni wengi. Jitahidi kuwahi ili upate siti ya mbele, kwa sababu unajuaga mtu anayewahi mbele ni rahisi sana kuhudumiwa Bella, kuliko yule ambaye sio kama atawahudumia wote, lakini yule wa nyuma kidogo inachelewa.
Na inachelewa.
Ehe.
Na kitu kimoja chini ambacho tutakifanya Dodoma, tuko tuna maombi mengi sana ya kuhakikisha kuwa tunamiliki wanaotaka kumiliki.
Ndio.
Ila kuna maombi ambayo nitafanya maalum, maombi ya scanning. Yaani mwingine anaweza kusema maombi ya scanning ni yakoje? Unasimama tu unakaa kimya, unanyosha mikono, tunaambia Roho Mtakatifu pita kwa huyu mtu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Na sisi tunakaa kimya.
Yaani mimi Roho Mtakatifu unavyosema pita hivi, mimi naona Roho Mtakatifu anavyoskani kuanzia kwenye kichwa kushuka mpaka wapi?
Mpaka kwenye nyayo za miguu.
Anacheki mafoda.
Kwa hiyo ukimwambia Roho Mtakatifu pita kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu, chochote kilichokuwa ndani kama sio cha Mungu hakiwezi kubakia. Ndio hapo sasa unaona zile manifestation waga zinatokea, nguvu za giza zinaanza kukimbia. Lakini wewe ukiingia Dodoma ukatoka salama, unajua aha, okay, niko vizuri.
Niko vizuri. Dia Mama ndio ukumbi ambao mtumishi wa Mungu atahudumu pale. Naomba nirudie tena, Dia Mama uko area C, barabara kama unaelekea Arusha. Ni sehemu nzuri, fika paki, niko vizuri. Na kuna kamati iko kule Dodoma ambayo kuna mwenyekiti na namba unaiona, hiyo namba unaiona hapo ni ya mwenyekiti ambayo ukimpigia moja kwa moja utawasiliana naye aweze kukwambia. Inawezekana uko Dodoma na hajui Bella ukumbi uko wapi. Huo ni ukweli. Ni sana mimi niliyeko papa da, kuna sehemu utaweza kuniambia zingine sijui, lakini ni vizuri ukimpigia uka communicate naye atakusaidia vizuri.
Of course, of course.
Mimi nakushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Asante sana, najua wiki ijayo tutaendelea nafasi nyingine.
Yes.
Basi tuendelee kuwepo hapa hapa kwenye Chomoza ya Clouds TV. Mungu akubariki.